Na hiyo alitarget kwamba mimi mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoanza nataka kuwa na mke wangu.
Mm.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoanza nataka kupikiwa iftari na mke wangu, mambo yote afanye mke wangu.
Mm.
Lakini shida moja kwa Diamond ninavyomjua, huyu jamaa anaweza kaolea Ramadhani na mwezi mtukufu.
Mm.
Ramadhani ikija ikiisha, Simba tunavyomjua sisi aweza akampa taraka mtoto wa watu.
Baada hapo mm.
Mimi hiyo ni jambo ambalo halipingiki na tunamjua ndugu yetu.
Mm.
Ndugu yetu tunamjua. Ramadhani ikaisha, huyu akaona Ramadhani imeisha akampa taraka.
Mm.
Tunamjua ndugu yetu. Lakini hatuombei iwe hivyo. Kwa sababu Zuchu mwanamke mzuri sana, wameendana, wamependezana.
Mm. Mm.
Na Zuchu anaonekana sio kama kampendea mali na umaarufu ambao yuko nao Diamond.
Mm.
Yaani ukiangalia kabisa unaona hivi, japokuwa wanawake wa nyuma wanaweza kusema kwamba walikuwa wanamtaka Diamond kutokana na ustaa wao.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini Zuchu kampenda Diamond kama alivyo. Kwa hiyo kubwa zaidi wajue kwamba Simba Chibu D kaoa.
Mm. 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 Kwa unataka kuniambia kwamba
Na kama unataka mimi kwa sababu kuna watu wanaweza wakajiuliza mara mbili mbili, huyu jamaa anajuaje?
Mm.
Anahusika vipi na mambo ya ndani ya Wasafi?
Mm.
Kaka, mimi nina connection, lakini wajue kabisa Diamond ni mshikaji wangu.
Mm. Na uliniambia kabisa. Uliniambia kuna issue ya futari.
Ile iftari mimi ni mtu wa kwanza kupewa mwaliko kaka. Hiyo iftari ya kesho kutwa tarehe 20 mimi nipata mwaliko wa kwanza kabisa.
Eh. Eh, eh. Ndio.
Na sasa hivi watu wataanza kuniona kwenye matukio ya Wasafi. Wataanza kuniona kwenye matukio ya Wasafi.
Mm.
Kwa sababu kuna kipindi hapa nilikuwa sionekani kwa sababu mambo yalikuwa yamejaza.
Mm.
Kaka, ndio kama ninavyokuambia mimi sio chawa.
Mm.
Na sasa hivi nimetokea kuongea kwa sababu nataka kuongea vitu vya ukweli ambavyo vinahusu wasanii wa Tanzania pamoja na mambo ambayo yanaonekana hayako sawa katika industry.
Mm. Mm. Mm.
Diamond namjua vizuri sana. Vizuri mno. Kwa hiyo Zuchu ni mke wa mtu sasa hivi.
Mm.
Diamond kasemwa sana, kaamua kumweka bidada wa Kizanzibari ndani.
Mm. Ndani.
Hivi kaka,
Kwa unataka kuniambia Zuchu ana thamani ya kuolewa ndoa ya mkeka licha ya umaarufu wake?
kaka, ndoa ni ndoa.
Eh.
Ndoa anayejua ukweli wa ndoa hiyo ni Mwenyezi Mungu pekee.
Mm.
Kama shehe kati ya ubani pale, hiyo ni ndoa kubwa sana, hata kama wamekuja watu wawili watatu.
Mm. Mm.
Zile sherehe sijui nini nini kaka, zile ni mbwembwe tu.
Mm.
Lakini ndoa ni ndoa. Wenzetu wenye fedha nyingi, matajiri Ulaya, hata Uarabuni, ndoa zao wako na za watu wachache tu.
Mm.
Inaitwa shehe fanya hivi, lakini matajiri sisi ndo tuna mbwembwe hizo. Si ndoa hiyo hivi, si ndoa wiki nzima, si ma vacation, si manini kaka, hayo mambo hayo mambo kwenye maisha, kwenye watu matajiri yapo kila siku.
Mara ufanye hivi.
Kwa Diamond na Zuchu hata kimuondoa mkeka, inaonyesha kwamba ma vacation wanavyoenda Ufaransa, sijui Marekani, sijui Dubai, kila siku wanaenda.
Mm. Mm. Au ndo mkataba shehe ndio uposema Ramadhani kacha.
Hapana. Kubwa zaidi kwamba kwenye Uislamu hakuna mambo ya ndoa ya mkataba.
Mm. Mm.
Yaani ukioa umeoa.
Wasanii wanapenda drama.
Sasa ingekuwa upande wa pili tungesema kwamba ndoa ya mkataba.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu dini yao ya Uislamu hakuna ndoa ya mkataba, hatuamini kwenye hilo.
Mm. Mm. Mm.
Na kama Diamond kwa dhamira yake ni hiyo kwamba muoe Zuchu Ramadhani ikiisha mwache, atakuwa amekosea sana.
Mm.
Na sio kukosea tu, yani amekosea pia na imani yake.
Mm. Nasikia mama nusu azimie bwana. Baada ya kuona mtoto anapigwa pingu.
Kaka, kubwa zaidi ni kwamba watu walikuwa wanaongea mambo mengi sana.
Mm.
Kuna kipindi watu walikuwa wanazungumza kwamba kuna ugomvi ambao upo kati ya Mama Dangote na Zuchu, sijui Zuchu anamjeulia Mama Dangote, alikuwa anazungumzwa hayo mengi.
Mm. Mm.
Lakini kwa kipindi walikuwa wanasema kwamba kuna vita ipo kati ya Khadija Kopa na Mama Dangote, kwamba Zuchu inakuwaje anatumika tu na mtoto wao lakini haolewi.
Mm.
Lakini hao yote yamekuja kumalizwa. Sasa hivi unaweza ukaona Mama Dangote katulia, Khadija Kopa katulia, jambo limefanyika.
Mm. Mm.
Kaka, juzi uliona picha Diamond anaiposti, Mama Dangote kapiga picha na Diamond na Zuchu.
Mm. Mm. Mm.
Uliona?
Wamefurahi.
Ile kaka, ile picha watu hawakuijua.
Mm.
Ile picha ilipigwa muda mrefu sana. Siku ya harusi ndio ilipigwa ile picha.
Mm.
Lakini ilikuja kupostiwa hapa katikati ya kwambia siku ya wanawake duniani.
Mm.
Ilikuja kupostiwa hapa kwa sababu na imepostiwa, Diamond kamposti mke wake na kamposti na mama yake.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Mbona hajamposti mwanamke mwingine? Mbona hajaposti watoto zake na watoto wa kike?
Mm.
Kwa nini kamposti Zuchu na mama yake kwamba wale ndio masuperwoman wake?
Mm. Kwa hiyo Zuchu sasa hivi karuhusiwa kuzaa.
Mke wa mtu Na karuhusiwa kuzaa, sio kama karuhusiwa kuzaa.
Eh. Basi walimpiga pini kule Wazenji.
Kuna sasa kaolewa. Toka olewe sasa hivi unaenda kama wiki ya tatu ya ngapi. Kwa hiyo kwa Diamond ninavyomjua mimi, usikute Zuchu hakosi mimba hata wiki mbili.
Anapeleka moto kweli kweli.
Ya wiki mbili. Kaka tena mtoto mimba inaingia kwa mwezi mtukufu, mtoto anakuwa na baraka hapo. Mara nyingi wanakuwa masharifu hao wakija kuzaliwa.
Ndio.
Wanakuwa wanajua kweli kweli dini. Mwezi mtukufu mimba inaingia. Kwa mtoto akizaliwa hapo lazima awe mtu wa kitabu.
Anapiga kisomo kidogo.
Yuko vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania mlikuwa mnataka kufahamu kwamba mustakabali wa Zuchu na Diamond ni upi. Sasa mfahamu ya kwamba Zuchu kaolewa, ndoa ya kimya kimya, ndoa ya mkeka, na imehudhuriwa na watu muhimu tu. Nyie wambea wambea mmefichwa. Tunajua mjini kuna wambea na wachawi. Mjini kuna wambea na wachawi kaka.
Nataka kuniambia hata wakina nani, wakina Juma Lokole kimya.
Zile kaka wamepigwa na hawajui. Kwa nini najua mimi? Kaka hawajui.
Mange Kimambi wapi?
Ndio maana nikakwambia hivi, mimi Diamond namfahamu, mshikaji wangu kitambo, kwa mimi kuna vitu vingi navijua. Mimi kaka nikikuangalia tu pale nikajua wewe una mke au hauna. Kaka mimi saikolojia yangu inasoma kama mganga wa kienyeji. Nikikuangalia tu nikamwambia kaka wewe una mke, una mchumba au hauna vyote.
Au mganga shehe. Au sio?
Kwa hiyo Diamond kwa sasa hivi ukimwangalia maisha yake tu unajua, unagundua kama huyu jamaa sasa hivi anapikiwa, anafuliwa, Zuchu yuko ndani yuko Zuchu.
Zuchu katekwa.
Watu wamefichwa.
Watu wamefichwa.
Nakwambia tena watu wamefichwa. Hii ilikuwa ni siri.
Na watu wanaisikia juu juu tu.
Na wanaojua tu ni wazazi wa upande wa Zuchu, wazazi wa upande wa Diamond na shehe na watu muhimu kama mimi. Ndio watu ambao tunafanyaje? Tunajua.
Kitu kama na mashaka nayo hivi.
Nakwambia hivi, watu wamefichwa mjini, wachawi wengi.
Nakwambia Diamond ampendi Zuchu.
Juzi kati tu kaolewa binti wa watu Hamisa Mobetto, watu wameanza kumchawia mitandaoni.
Toboi toboi.
Mambo ya kutangaza ndoa yote, utoboi, si malaya, si nini, mambo mengi yanazungumzwa wabongo.
Watu wanaanza kuposti picha za Likilozi.
Sasa watu wangesikia Diamond, ndoa ya Diamond na Zuchu inatangazwa, watu wangepiga vitu nao pia. Kwa sababu watu sasa hivi wanaogopa. Watu wameharibika roho, watu hawataki watu waolewe, waoane.
Watu wanaloza usda.
Ndio maana watu sasa hivi tunaamua kuweka kimya kimya, na mimi nitakuja kufanya kama Diamond.
Au sio?
Mimi kama Diamond.
Bwana Ngovi, watu wamekusikia. Nataka uhabarishe watu kuhusu Diamond kuelekea hiyo issue yake ya futari. Watu wanaona hii mbona ilikuwa kama mchezo hivi.
Na moja kati ya kitu ambacho kinamfanya Mungu azidi kumbariki Diamond ni kwenye mambo kama haya. Diamond kaka anasemwa vibaya mno, anatukanwa mno, lakini moja kati ya mtu ambaye ana roho safi mno. Diamond ana roho safi kweli kweli sana. Unaweza ukajiuliza ni vijana wangapi wamefanikiwa maisha yao kwa kupitia Diamond?
Kina Harmonize, Rayvanny
Wengi mno. Kaka huwezi kaka ukizungumzia kina Harmonize kina Rayvanny, yani hapo unazungumzia kwa hawa ambao labda ni wasanii, wasanii wa kuimba ambao wamepita kwenye mikono yake.
au tunawajua.
Lakini kuna watangazaji. Umesikia? Watangazaji unazungumzia kundi hilo la watu. Kuna madensa unazungumzia kundi hilo la watu. Kuna ma producer kundi la watu. Umeona? Kila engo Diamond kasaidia. Umesikia? Kila engo, mafundi hadi mafundi Diamond kasaidia. Kuna fundi mmoja Issa Tambu. Watu wanamjua, muuzaji mkubwa sana wa magari sasa hivi. Issa Tambu.
Kamtoa Isa Doto Magari.
Sasa umesikia Issa Tambu? Watu wanamjua ni bosi wa Doto Magari sasa hivi. Lakini Issa Tambu katolewa, yani umaarufu wake kaupata kupitia Diamond. Na kitu ambacho alikifanya kipindi hicho Issa Tambu kwa uzi magari, kipindi hicho kwa fundi masofa. Diamond alimsaidia vipi Issa Tambu kutoka? Alienda kununua sofa kwa Issa Tambu. Umesikia? Umesikia? Sikia hiyo njia. Diamond alienda kununua sofa kwa Issa Tambu. Kupitia sofa lile Diamond kuliposti tu na ule mtu na ile sehemu aliponunulia, wateja wakaanza kumfuata Issa Tambu. Wakajazana kwenye ofisi ya nani? Ya Issa Tambu.
Oda kibao.
Sehemu aliponunulia Diamond furniture, sehemu aliponunulia Diamond kitanda.
Furniture.
Kwa hiyo alipata wateja wengi na kupata fedha nyingi kupitia Diamond. Na ndio maana hata leo hii Issa Tambu Pamoja na vitu vyake vyote anavyofanya mjini, lakini anamheshimu sana Diamond. Wengi sio hao tu. Diamond hakutoa kwenye watu kwenye industry entertainment tu. Wapo watu wengi, mafundi, madereva, magari, manini ambao wamepita kwenye mkono wa Diamond. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani anafanya jambo, anafuturisha. Na Diamond ninavyomjua mimi, hata kuwa kama watu wengine wanavyofanya. Diamond anaweza akachukua watu wa kawaida kabisa. Kuna watu wanachukua watu mashuhuri, watu maarufu, lakini Diamond akachukua watoto wa Mbagala au madrasa nani huko, watoto yatima.
Watoto Tandika.
Na ndio maana Mungu anambariki sana Diamond.